Sasa nitawaomba mmoja mmoja wapande wasalimie na watoe maelezo ya yale yaliyozungumzwa hapa. Yatakayobaki ndiyo nitakayoyazungumza mimi. Kwa hiyo na waziri wa mambo ya ndani, na waziri wa maji, na waziri wa TAMISEMI, na naibu waziri wa nishati, niko na waziri wa biashara na viwanda na uwekezaji, lakini niko na waziri wa kilimo pia ambaye ndiye amewezesha kahawa mwaka huu ipande bei. Kwa hiyo mmoja mmoja mtawasikia wakizungumza. Karibuni sana.
Biharamulo oye! Rais wetu mpendwa Mama Samia oye! Kagera oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Hangaya, mama yetu wa taifa. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, niungane na wanakagera wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha kwenye mkoa wetu pamoja na ujumbe ulioambatana nao mkafika mkiwa wazima wa afya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Kagera tumeemewa na furaha. Ziara yako Mheshimiwa Rais ni neema na furaha kubwa kwa mkoa wetu. Cha kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mbele ya wanakagera wenzangu, nianze kwa kushukuru sana kwa kuniamini na kunipa jukumu la kusaidia katika ofisi yako ya Rais kushughulikia masuala ya TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, mbele ya wanakagera wenzangu nakushukuru sana kwa imani yako kwangu. Mheshimiwa Rais, mengi yamesemwa kwa kazi nzuri ambayo naifanya ya kuongoza taifa letu, lakini kusukuma maendeleo kwa kasi, mimi nasema ya 4G. Hata kwenye mkoa wetu wa Kagera, Mheshimiwa mbunge mdogo wangu Injinia Chiwelesa, jembe la wanabiharamulo, amezungumza hapa kwa maendeleo makubwa ambayo umetusaidia hapa Biharamulo. Lakini kwa wilaya zote za mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kote nchini, hata hapa mkoa wa Kagera kwa kweli tuna mengi sana ya kushukuru. Halaiki hii ya wanabiharamulo, hata ukifika Muleba, Izigo, Bukoba mjini na wilaya zote, Mheshimiwa Rais, ungekuwa na nafasi, upendo ni hadhara kubwa kama hii. Tunakupenda sana mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa maendeleo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini Mheshimiwa mbunge mbele yako nimpongeze sana, anawatendea haki wanabiharamulo kwa kuwasemea bungeni, lakini pia kufuatilia ndani ya serikali kila wizara. Mheshimiwa mbunge huyu ni mchapakazi, Mheshimiwa Injinia Chiwelesa, hongera sana, wanabiharamulo hakufanya makosa. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako ofisi ya Rais TAMISEMI ulinielekeza fedha nyingi ambazo umezipeleka TARURA, ungependa kuona kwa upande wa mjini tunapoweka lami kwenye mitaa lazima ziambatane na taa, ili wananchi ambao ni wajasiriamali wakitaka kufanya biashara wafanye biashara mpaka usiku. Mheshimiwa Rais, hapa Biharamulo uliniambia Biharamulo nataka nione Biharamulo mpya, zipo mbuga za hifadhi mpya, lakini Biharamulo ni wilaya ambayo inatakiwa ipokee watalii. Ukasema hutaki kuona mitaa ya Biharamulo ambayo ina mavumbi. Mheshimiwa Rais, alichokisema Mheshimiwa mbunge, mitaa ya kuweka lami kwenye mitaa, kwenye bajeti ambayo umetuwezesha Mheshimiwa Rais, ambayo itaanza mwezi ujao Julai, hapa mjini tunaleta kilomita 2 kutandika lami. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako tutaweka lami, lakini tutafunga na taa ili usiku uwe kama mchana hapa Biharamulo mjini.
Mama Samia oye! Samia! Mheshimiwa Rais, kwa hiyo kwa upande wa TARURA wana Biharamulo wanafahamu kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, bajeti ya TARURA kwa upande wa Biharamulo umeiongeza mara 4 kwa miezi 14 ambayo umekuwa madarakani. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ulituelekeza TAMISEMI unataka kuona hospitali zote za wilaya ambazo tumezianzisha hazibaki kuwa maboma. Lakini vile vile ukatuelekeza hospitali hizi lazima tuzikamilishe pamoja na vituo vya afya na zahanati, lakini umeshatupatia fedha kwa ajili ya kuleta vifaa tiba. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, alichokisema Mheshimiwa mbunge hapa kwamba hospitali ya Biharamulo kuna milioni 204 zilikuja alafu zikarudi. Zirudi hazina kwa sababu usimamizi ilifika mwisho wa mwaka wa fedha, hela haikutumika ikarudi hazina. Lakini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais kwamba hospitali ya wilaya Biharamulo pamoja na hospitali za wilaya kote nchini unataka kuona zinakamilika, tunapeleka wauguzi na vifaa tiba. Wana Biharamulo kwa namna wanavyokupenda na wao wanavyowapenda, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tutaleta fedha hospitali ya wilaya ikamilike. Lakini Mheshimiwa Rais, tukushukuru. Mheshimiwa mbunge amesema milioni 500 umeleta hapa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Umetupa kibali cha kuajiri wauguzi. Kituo cha afya hiki tutakamilisha na hizo milioni 500, vifaa tiba ambavyo umetuwezesha na fedha hizi ambazo umetuwezesha Mheshimiwa Rais kununua vifaa tiba na kujenga madarasa ya Mama Samia 15,000 nchi nzima. Na wana Biharamulo, Mheshimiwa mbunge amesema hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nchi nyingine zilichukua fedha hizi za IMF wakawa wananunua vitakasa mikono, wananunua barakoa, jambo ambalo linaisha siku hiyo hiyo au wiki hiyo hiyo. Lakini rais wetu mwenye maono makubwa ukasema, Watanzania, hii fedha tuikopeshe, tufanye maendeleo ambayo tutayafaidi sisi tuliopo hai, lakini hata watukuu wakija wafaidi miundombinu hii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Wana Biharamulo wamenufaika na Kagera nzima na nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu umenipa muda mfupi kusalimia kwenye upande wa kahawa, Mheshimiwa Rais, hapa Kagera kahawa ni uti wa mgongo, ndio uchumi. Kwa maelekezo ambayo ulimpa Mheshimiwa Waziri Mkuu na pacha wangu Mheshimiwa Bashe, wakaambatana wakatukuta hapa mkoa wa Kagera, tukafanya mkutano wa wadau wote wa mkoa pale Karagwe jimboni kwangu. Mheshimiwa Rais, mwelekeo ambao umeutoa kwenye zao la kahawa, matumaini ni makubwa hapa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana. Mheshimiwa mbunge wa Ngara, ndugu yangu Ndaisaba, mwaka jana, siku ya jana umefanyika mnada zao la kahawa aina ya Arabica. Mnada umeanza kwa 3720, haijapata kutokea Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye upande wa kahawa ya Robusta ambayo kwa asilimia kubwa zaidi ya 90% ndio tunazalisha hapa Kagera, Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi bei imekuwa kwenye 1100, 1200, lakini kwa mwelekeo ambao umeutoa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Bashe anaupiga mwingi sana kwa maelekezo yako. Matumaini ni makubwa kule Kyerwa Karagwe ambapo ndio uzalishaji mkubwa wa kahawa. Mheshimiwa Rais, ungefika kule walikuwa wanasema tutambeba Mama Samia kwa kumshukuru kwa ukombozi mkubwa wa zao la kahawa ambao anatuletea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi wana Kagera tunakushukuru kwa mengi ambayo unatufanyia. Zao la kahawa umetupa sababu ya kuwa na matumaini mapya na kweli. Mheshimiwa Hussein Bashe anasimamia vizuri, makusanyo ya kahawa yameanza. Kwa hiyo mpangilio wa mnada ambao umewekwa, wananchi wanahamu kuona unaanza haraka iwezekanavyo, ili ile price discovery, mchocheo wa ushindani wa kufanya bei ipande, naamini tutaenda vizuri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nikukaribishe sana kwenye mkoa wetu kwenye siku tatu ambazo utakuwa na sisi. Tumekuandalia senene, tumekuandalia kahawa na maziwa kutoka kwenye wale ng'ombe wenye pembe kubwa za Ankole zinapatikana mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais, karibu sana, tunakupenda. Asante sana.
Haya, waheshimiwa mawaziri, huyo ni waziri mwenyeji wa mkoa, amepata muda mrefu zaidi.